Tumeshiriki michezo mbalimbali, jumla ya michezo 7 tumeshiriki, ukiwemo mpira wa miguu wavulana kwa wasichana, mpira wa netiboli, mpira wa kikapu wavulana kwa wasichana, mpira wa mikono wavulana kwa wasichana, mpira wa wavu wavulana kwa wasichana. Tumeshiriki riadha, mpira wa meza, lakini pia tumeshiriki na fani za ndani, na shindano la mwisho lilikuwa kwa upande wa usafi na nidhamu. Mgeni rasmi, mashindano ya mwaka huu yamekuwa na ushindani tangu hiyo siku ya kwanza mpaka leo siku ya mwisho. Tumeshuhudia vipaji mbalimbali.
Ni kwamba tumeshiriki michezo wote, na mimi kwa ujumla wake nasema kwamba kila halmashauri ni mshindi. Kila halmashauri ni mshindi, kila halmashauri ni mshindi. Lengo la michezo hii ya UMISETA si kushika tu nafasi ya kwanza, nafasi ya pili au nafasi ya tatu. Lengo kubwa ni kuwafanya watoto waweze kushiriki michezo. Sawa? Kwa hiyo kwa kuzingatia swala la muda, rai yangu iende moja kwa moja kwa wale ambao watapata fursa au watapata nafasi ya kuwakilisha mkoa wetu wa Lindi katika mashindano ya kitaifa ambayo yatafanyika kule mkoani Iringa. Kwa uzoefu wangu wa kushiriki michezo hiyo kwa takribani zaidi ya miaka 20, kwamba mashindano ya kimataifa kwa miaka yote ushindani umekuwa ukiongezeka. Kwa hiyo wale watakaokuwa wameteuliwa, walimu pamoja na wanafunzi, wahakikishe kwamba wanaandaa wanafunzi wetu ipasavyo. Kule kalinye kalinye yake sio ndogo, kalinye kalinye yake kule ni kubwa. Kwa hiyo lazima tujiandae vizuri na tuziandae timu ambazo ni timu za ushindi. Tupo pamoja? Kwa kusema hayo, ni tukienda mwisho, niwatakie kila laheri wakati mnaporudi katika maeneo yenu. Mwenyezi Mungu awasafirishe kwa usalama, msafiri salama na mtusalimie kule mnapokwenda, na mfikishe ujumbe wetu kwamba walimu waendelee kufanya maandalizi ya wanamichezo siku zote, na sio maandalizi yafanyike wakati wa kushiriki mashindano ya UMISETA.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.